Ni siku nyingine nimepata fursa ya kuzungumza mambo machache. Niendelee kutoa ushauri, naendelee kuwaomba wagonjwa na wasiokuwa wagonjwa waendelee kutafakari kwa kina namna gani watapambania afya yao. Wakati nafanya uchunguzi nilikutana na changamoto tatu. Ni kama salamu zangu kwa wagonjwa wangu na kwa marafiki zangu, na ni salamu zangu kwa wale waliokata tamaa, na ni salamu zangu kwa wale ambao hawajakata tamaa. Tulikuwa tunaona watu ambao mistari yao inakuwa negative na walikuwa positive, na tukaendelea kuendelea kufanya hivyo, lakini pasipo uchunguzi wa kina kuhusu vipimo uhalali wake ukoje. Baadhi ya watu walikata tamaa kwa sababu vipimo vinatoa majibu tofauti tofauti, na anaona kama anapoteza pesa yake lakini hapati jawabu analolikusudia. Tuliendelea kwa namna hiyo na hatimaye tukatafuta ufumbuzi wa kuwa aina ya pili ya dawa, na kugharamia tu hata kuipima kwenye mamlaka husika imetugharimu pesa nyingi zaidi ya 700,000, takriban 700,000 na kitu ambazo tumelipa ili kupata uhalali wa kile tunachokitumia. Tukafanikiwa hapo, lakini namshukuru sana binti mmoja ambaye yuko si rangi tatu si wapi yuko Chamazi. Yeye mawazo yake na fikira yake ilikuwa kuniombea na kuniambia, T.R.Msigwa, tufanye uchunguzi wa vipimo. Tukatoka kwenye kipimo cha kwanza tukaenda kwenye kipimo cha pili ambao ni Unigold. Na nikatumia kauli yangu kuwashauri watu kwa sababu hivi wenyewe wanasema hawaviamini. Hata ukipimwa huku unaenda tena kwenye Unigold. Tukahama na baadhi ya watu wakaenda huko, baadhi ya watu wakashindwa kufanya hivyo, aidha kwa kuona kama wanasumbuka au kama vile tunabahatisha, hatuna uhakika, au kipato, inawezekana yote ilichangia. Kwa hiyo tukatoka hapo tukaenda ubazi wa pili kwenye Unigold. Sasa nikawa na tabia ya yule yule dada ambaye yeye ni mgonjwa, mimi namtafutia ufumbuzi, na pressure kubwa alokuwa nayo ni kwa sababu mwenza wake alikuwa nje na muda si mrefu atarudi. Sasa mazingira aliyokuwa nayo akirudi, nini kinaweza kikatokea? Kwa hiyo inaweza ikatokea jambo ambalo likavuruga uhusiano wake. Kwa hiyo akawa ananipa pressure ya hali ya juu, T.R.Msigwa, T.R.Msigwa, T.R.Msigwa. Sasa akija namwambia nunua box, tunapima, hatuchunguzi expiry date yake. Sasa vipi niligundua hili tatizo ambalo lilinifanya tutafute vipimo nje ya nchi? Ni baada ya kuweka vipimo vitatu na kuweka damu yake ikatoa majibu tofauti. Moja negative, nyingine imefifia sana, nyingine strong. Sasa tukajiuliza kwa nini nacho hichi ndio kinachoaminika kinatoa majibu tofauti. Nikamwambia hebu kaa barazani kwanza nipumzishe akili yangu. Nikalala kwa muda mrefu takriban masaa mawili. Nilivyoamka nikamwambia njoo na box lako. Nikaanza kuhakiki tarehe, nikakuta tarehe ziko tofauti kabisa. Kipimo kina tarehe yake, tena kwenye kipimo kimoja kina tarehe aina mbili wa muda wa kuharibika kipimo hicho. Boxi lina tarehe yake, maji yana tarehe yake. Tafsiri yake hivi vitu si kitu kimoja. Na kiko sealed, viko sealed. Nikamwambia hapana ndugu yangu, kwanza tutafute kipimo kinachosema maji, kipimo na kila kitu chake na box lake liko kwenye uhalisia. Hapa ikatuia ngumu. Nikawasiliana na watu kutoka nje ya taifa letu, wakaniambia hebu tujaribu hivi vya kwetu, lakini nikawatahadharisha, tunataka tupate muda vipimo na kila kitu kiwe sawa. Namshukuru mwenzetu yule alikwenda akafanya uchunguzi huo na akapata boksi ambalo vipimo vyake viko sawa. Nikamshauri rafiki yangu ambaye naamini amenitaarifu kuwa atawasili Dar es Salaam siku ya Alhamisi au Ijumaa, kwa maana kesho au kesho kutwa, akanunua boksi lile. Kuangalia kila kitu kipo kwenye mpangilio wake mzuri. Kwa hiyo na yule dada nikamwambia hebu njoo kupima. Kupima ikawa negative. Kwa hiyo tulifubazwa kifikra.
Tukaamua kwenda kwenye vipimo ambavyo kumbe sio sahihi. Kwa hiyo sasa hapa ningependa kutoa wito aina mbili. Wito wa kwanza kwa wagonjwa ambao wao walikata tamaa kwa changamoto za vipimo, ningewashauri kabla hawajajenga lawama ndani ya nafsi zao, wangetafuta vipimo ambavyo viko sawa sawa, kwa maana muda wako wa kuharibika, uliokuwa ndani ya boksi ndio uliokuwa ndani ya kipimo ndio uliokuwa ndani ya maji. Pima ili uweze kuona kweli lawama ni ya T.R.Msigwa au lawama ni ya watu wenye kutengeneza.